Eje, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Sharon. Shaniz.
Yeah?
Shaniz.
Sharon ama Shanice?
Shaniz.
Are you a content creator?
No.
You are not. Okay, now, what is your worst experience in a relationship?
Being cheated on. Worst.
What exactly happened? Wewe ndio ulidelay kupeana?
Hapana wewe. Siku delay kupeana. Ni ile, hey, seme vipi? The worst ni wakati nilikuwa cheated on. Ni yeye alicheat on me.
Next question.
Hey, akaenda na jirani na nikamwachia hivyo.
Kwani haukuwa hapo?
Nilikuwa
Sasa tufanye gani?
ni ile ninakatanga decision mapema.
Warembo wamefika. Mwingine ndio ule, mwingine ndio huyu.
My no is no, my yes is yes. That is it.
So like, what happened? Haukuwa around?
I was not aware of what was happening anyway. It is something that was done chini ya maji.
So ulikuja kujua baadaye?
Nilikuja kujua after 6 months.
How did you, mbona ulikuwa heartbroken? Like, because men are not supposed to have one wife. Nini ilikuwa heartbreak?
Kai, my thing is my thing.
No, a man is a community property.
Umuibie?
No, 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 no.
Yeah.
Aha.
If you are of community, we draw the line.
Do you think mpaka saa hii kuna mwanaume anaweza kusimama na mwanamke mmoja?
Alafu apige nduru. Unasikia?
Yes, we have those faithful ones
Where are they found?
in this country, in this earth.
Alafu apige nduru.
Yes.
So you love the man so very.
I usually love a man. Once I have loved a man ni hivyo. Nikipata unanicheat, kanyaga kubwa kubwa.
Ulifanya, did you fight? Ulifight jirani?
No, I just walked out.
What did you do? Ama you just walked out?
Yeah.
Mwanaume ashai kufuata?
Saa 10 ziko wapi?
Hata sitaki.
Lakini ashai kufuata.
Hajai hata nilimkataza.
Kiongozi ulikuwa unasema ya ngapi?
If he comes begging, will you go back?
Usikie vile tajiri.
No, I can't.
Tajiri kati yenu kwa sababu wengine ni
It's better I look for somewhere else. Siwezi rudia matapiko.
Mimi imebidi nikule ice pop.
Like, what makes a relationship to work?
Kuna ice pop? How much?
Communication, you value, respect.
usimtumie 40 na mimi nichukue hii.
More so is all about communication.
Kama hebu angalia kama freezer iko.
Obvious niko na freezer.
Alafu vitu za chini ya maji, secret things,
Hata nilikuwa nimefunga asubuhi lakini naweza mtumia via nini? Via pochi.
Hmm?
they are not good. It makes more of the relationship to break.
Ni send money ama pochi?
Okay.
Yeah.
Okay.
Nimepiga na simu.
Vitu chini ya maji nafanya relationship ina break.
Hata pochi natuma.
So kuna venye unaweza kuwa una cheat
Nalipa na pochi.
Itaanguka.
mtu but you don't want that person to know.
Naona
Akikuja kugundua, unajua inamhurt. Ha? Inafanyanga wengi wanakuwa hurted.
Umesema ni pochi?
So kitu kama hiyo si poa.
Ni pochi?
So do you think it's good kama niko na nime admire mtu mwingine pale nje nikuje nikwambie like I'm seeing somebody outside, so instead ya kucheza chini ya maji, can you allow me, will be spending some time with her, but I must come to the house and sleep?
Namba 29 43.
But me, I can't tolerate kufanyiwa double date.
Sharing, yeah.
Yeah, I can't.
Sharing is caring.
I've said my thing is my thing. Yeah. Full stop.
Okay. Do you,
Ukiona ngumu, enda huko, niachie amani.
Okay. So unasema kitu ya maana in a relationship na inajenga relationship, communication,
confirm 140 ngapi? Confirm.
ufanye vitu chini ya maji.
Ah, nyinyi wengine wamesema mjipange.
What about money?
Ai, money, money tunatafuta wote.
Tupe hiyo nini? Inaitwa aje? Ice cube.
Pesa tunatafuta wote, si lazima pesa. It's better you get a man mwenye anaanza ground. Unaona, hana to grow pamoja than ule mwenye atanionyesha pesa, I'll get in love with that man
Mko kazi, tafuteni. Hiyo ndio nini? Hiyo ni wakani.
Hii ni ice pop.
No.
juu ya do, ambapo most relationships zina fail juu hiyo pesa ikikuja ikikosekana,
Hiyo sijai kula mimi. Acha nikule hii ingine. Eh. Hii. Acha nichukue hii.
hiyo mapenzi
Ndio.
Hello?
imeisha, hiyo boma imevunjika na mko na watoto karibu sita.
Hii ni 10.
So wewe unaweza kubali kama yeye ako na pesa, wewe uko na pesa, mnaziweka hapa and then you share together.
We share, we progress together.
Si ni 10 hii.
Is it okay?
It's okay.
Can you pay bills?
Mimi saa, why not?
Like mkiwa na mwanaume ana pesa and you can pay rent, you can
Hiyo ni maji na hii ni
Why not? Si nitajua yuko down.
Wakati yeye atapata pia, he'll take over.
Si mimi nauza maziwa.
I don't know. Did you move on? Like, did you finally have some, you got married
Ndio nakuuliza
Kwa ATM.
again and
hii ni maziwa ya
I have moved on. No. I value my kids more than any other man.
maziwa gani? Ya ng'ombe? Ala, hii Kenya imeenda mbali.
Yeah.
Oh?
But you
Anybody who can come in my life should know that I value my kids more.
Ya ng'ombe iwezi test hivi.
Saa hii tangu ni move on, naangalianga maisha ya watoi wangu.
Hii ni ya ngamia hii.
So are you looking forward kupata mtu?
Akipatikana.
Between what age to what age?
45 to 60.
Okay.
Huyu amemaliza kuzaa. Anataka mtu wa kumtunza.
Okay. All right. Na akue status gani? Akue na pesa, akue kivipi?
Kuja mpe hata mia mia.
Akue kadri. Ya watu wa financially stable hapa hapana.
Na Burundi.
Aye kadri.
Confirm kama ni original.
Katikati.
Asikuwe ati ako na pesa sana.
Ni wa Burundi.
Juu, chini, sababu akiwa chini tena, akiwa juu ataanza madharau after 2-3 days.
Kuna mahali amechora tattoo.
Okay.
Yeah.
Buda ndo kachorwa tattoo.
Okay, huwa unafikiria kitu kama kufanya mapenzi ama sex inafanya relationship ikuwe strong?
Ndo kachorwa tattoo. Si hapo kwa mguu hapo.
Mwili yako ni ya tatu.
That, you see, hata Biblia inasema we don't get married because of sex.
Si yetu. Mwili yake ndio iko na tatu, si yetu.
Tuna get married because of companionship.
Ibrahim anaenda kuchorea pale juu.
Yeah. Ushirika wa pamoja. You have peace, I have peace. Wow. Mbele ya Mungu ni sawa.
Na kalamu.
Twende.
Sex is just part of it. Having children is part of it.
Mimi naangalia asiingishe.
But now you are saying you don't want a companion.
Ama ni aje?
Companion, unajua, yes, a companion if he comes, because right now my kids are big.
You value your kids more than a companion. Okay. Say when he comes, let him know that you value your kids more.
Utaingia mdura ndani.
Aniheshimu, anivalue, aniheshimu, that respect. Also, it is something that is a two-way traffic. Yes.
Respect me, respect you.
Yes.
Okay. So what will you what,
Hii kitu nikikula hivi na inajipaka.
Mwingine anaweza ingia hivyo because if you don't
Eh, inajipaka huko.
Imetoka.
value your kids, ataanza ile
kwa segregate, kwa divide?
Enyewe hii ni maziwa hii.
Ah, that is what I don't like.
But si ya ng'ombe.
Okay. So what message do you have to this young, by the way, unasikia serikali ilisema at least mtoto wa 15 years akifanya mapenzi is no harm.
Cameraman usisahau.
Wewe,
So
Eh?
wewe, wewe.
Hebu.
Mtoto
from 15 years it's no problem as long as amekubali.
Can you repeat? Repeat again.
You also support it?
Hiyo ni wanasema ni nini? Tunamshtaki kwa child's department.
Eh.
Eh, huyo kwanza
Koti ndiye amesema kama anakubali as long as wamekubali.
ati koti mtoto wa 15 huyo si mwanamke na si mwanaume.
Yeah. From 15, yeah. Eh. So
Hajakoma, hana ID, is not a citizen, ni minor.
okay.
Still a minor.
So what message do you have to those who want to get into marriage?
Hmm?
Wajaribu.
Ah.
Wajaribu, wajaribu tu huko kwa kina
Kukoaje huku kwani?
Yeah.
Eh,
ndoa ni kujaribu.
Cameraman, I have something for you.
Once ukiget huko, siwezi kuambia enda ama usiende, jaribu.
Hmm?
Everything is all about trying.
eh. And if you try, you fail,
Yeah. You try, you fail, you wake up, you keep moving.
you keep moving.
Uki try alafu we successful, well and good.
Okay.
Congratulations to you.
Safi, safi, hivyo ndo amesema. Mimi niseme nini? Sina ya kusema. Asante.